Hii kazi ya kujenga Kenya inahitaji subira, inahitaji umoja, inahitaji kuvumiliana, haihitaji kimbelembele na haihitaji kisirani. Hii Kenya yetu hii, tusichukulie umoja wetu kwa urahisi. We must work hard to protect the unity of our country. Wale ambao wanaongea maneno ambayo yanaweza kuleta mvutano baina ya wananchi, tunawaambia kwa heshima kubwa wawache. Juzi Mheshimiwa Rais William Ruto ameamuru ya kwamba yule kiongozi wetu aliyekuwa waziri mkuu ambaye ametuacha apumzishwe katika sherehe na mazishi ya kitaifa, state funeral, ambaye inapatiwanwa kwa viongozi ambao wamefanyia taifa kazi kubwa kama ile Raila Amolo Odinga alikuwa amefanyia Kenya. Tunaomba kwa heshima wale ambao hawaheshimu marehemu Mzee Raila waheshimu taifa la Kenya. If you don't respect the person, respect the country for which he worked. Respect his family. Respect the values he stood for. Na mimi nataka niseme ya kwamba kwenda mbele, tukishikilia yale mawazo, maono ambaye Mheshimiwa Raila alikuwa nayo kwa taifa la Kenya wakifanya kazi na Rais William Ruto, Kenya yetu itaelekea mahali pazuri. I want to request the people who are trying to bring disharmony, the people who want to threaten the unity of our country by making reckless statements about the departure of the statesman Raila Odinga, even if they don't respect him as a person, they must respect Kenya, the country for which he worked for so many years. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo tunaomba utulivu, tukiendelea kuomboleza, tukae kwa amani na Mungu atajalia nchi yetu tutakuwa mahali pazuri.